فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine, tunajua kwamba mwanamke hawezi kufanya hija bila ya kuwa na mahram, lakini siku hizi wengi wanakwenda hija bila ya mahram kwa sababu ni haji ya kwanza. Wanasema ukienda na jamaa na grupu, basi baadhi ya mashekhe wanasema inafaa, ila ukienda tena haji ya pili au ya tatu ndio lazima uwe na mahram. Je, hii ni kweli? Jawabu ni kwamba imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira illa ma'a zawjin au dhi mahram. Kwa maana si halali kwa mwanamke mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhir au siku ya mwisho, siku ya Kiyama, asafiri isipokuwa pamoja na mume au aliyekuwa mahram kwake. Kwa hivyo wenye ilmu wanasema kwamba hadithi hii inamharamishia mwanamke kusafiri safari yoyote ile, ikiwa ni ya hija au nyingineyo, isipokuwa awe kafatana na mumewe au kafatana na mahram yake. Na mahram ni mtu ambaye hawezi kuoana, ikiwa ni baba au kaka au ammi au mjomba, na mfano hawa ambao yeye hawezi kuoana nao maisha. Kwa hivyo ikiwa mwanamke hakupata mume, yani hakuwa na mume ambaye atafatana naye au hakuwa na mahram ambaye yuko tayari kufatana naye, basi wenye ilmu au baadhi ya wenye ilmu wanasema kwamba mwanamke huyo haimwajibiki kuhiji mpaka apate wa kufatana naye, ikiwa ni mume au aliyekuwa mahram kwake. Na kwa maana hiyo yeye atasubiri na anatakiwa ausie kwamba ikiwa hakupata kabisa, yani kufuatana naye ikiwa ni mume au mahram, basi ahijiwe baada ya kufa, na kwa maana yeye atahesabika kwamba hakuwa na uwezo wa kwenda hija. Hii ni kauli ya wengi katika maulama, lakini wapo maulama wengine vile vile wamesema kwamba ikiwa ni hija ya mwanzo, basi ipo ruhusa ya mwanamke kuhiji hata ikiwa hakufuatana na mume wala mahram, lakini kwa sharti iwe anafuatana na kundi la wanaume waliokuwa waaminifu wacha Mungu na ambao wanafuatana na mahram zao katika wanawake, yani wawe hao wanaume wanawake zao au dada zao au mama zao na mfano hao katika wanawake waliokuwa mahram kwao. Kwa hivyo kama ilivyoshartishwa, sio mwanamke kufuatana na mwanamume mmoja ambaye ana mkewe, la, inavyotakiwa iwe ni kundi, kama kwa mfano hizi hamla za hija. Kama hivi sasa hivi watu wanakwenda hija kwa magrupu ambayo yanajulikana rasmi kama ni hamla na mfano wa hayo, ambamo ndani yake kuna wanaume wengi na wengi wao wanao wanawake wanafuatana nao. Basi ikiwa mwanamke atawaamini wanaume hao kutokana na kwamba ni watu wacha Mungu na watu waliokuwa wana hishma na watu ambao wanahifadhi yani hishma za wanawake wao, basi ikiwa atakuwa moyo wake umetulia kuwaamini, kwa kauli ya baadhi ya maulama anaweza kufuatana nao kwenda kuhiji ikiwa hakuwa na mume au hakuweza mume kufuatana naye au hakupata mahram wa kufuatana naye, na ikuwa sharti iwe ndi hija ya mwanzo. Ama hija ya sunna iliyokuwa si ya mwanzo, wanasema itamwajibikia lazima awe kafuatana na mumewe au na mahram yake. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka kuchukua ruhusa hii, wapo wenye ilmu ambao wametoa ruhusa hiyo kwa hija ya mwanzo. Ama hija ya sunna, yani ya pili au ya tatu, hana budi awe na mahram. Wallahu a'lam.